Iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zimejiri ndani na nje Tanzania mara baada ya michezo kadha wa kadha ambayo imechezwa siku ya jana tarehe 19 ya mwezi wa 12 na tarehe 18. Basi naweza nikasema kwamba msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania uko kama ifuatavyo. Lakini pia na leo kuna baadhi ya michezo ambayo inaendelea viwanjani. Timu ya kwanza ni Azam FC, michezo 15 wamejikusanyia jumla point 33. Timu ya pili ni Simba Sports Club, michezo 12 wamejikusanyia point 31. Timu ya tatu Singida Black Stars, michezo 14 wamejikusanyia point 30, na timu ya nne ni Yanga Sports Club, michezo 11 wamejikusanyia point 27. Timu ya tano ni Tabora United FC wamejikusanyia point 25 katika michezo 15. Timu ya sita Fountain Gate michezo 14 wamejikusanyia point 20. Timu ya saba ni Mashujaa FC michezo 14 wamejikusanyia point 19. Timu ya nane ni JKT Tanzania FC michezo 13 wamejikusanyia point 18, na timu ya tisa ni KMC FC michezo 15 wamejikusanyia point 18, na timu ya 10 ni Coastal Union FC michezo 15 wamejikusanyia point 17, na timu ya 11 Dodoma Jiji FC michezo 14 wamejikusanyia point 16. Timu ya 12 ni Namungo FC michezo 14 wamejikusanyia pointi 13, na timu ya 13 ni Pamba Jiji FC michezo 15 wamejikusanyia pointi 12, na timu zilizoko huko pekundu na njano, yani kushuka daraja na playoff, kuna Kagera Sugar nafasi ya 14 wamejikusanyia pointi 11, na Tanzania Prison wakiwa nafasi ya 15 michezo 14 wamejikusanyia pointi 11, na wa mwisho wa 16 ni Ken Gold Sports Club ambao walipata kichapo jana dhidi ya Simba bao 2-0. Wamecheza michezo 15 wakiwa wamejikusanyia pointi 6 pekee, yani ushindi wa michezo miwili alafu michezo 13 yote ni vichapo. Yani wengine wanadai kwamba ndio timu inayogawa utamu kwa kila timu nyingine. Hayo ndio yaliyojiri katika ligi kuu ya NBC Tanzania hadi sasa. Una wapi katika hilo? Share katika upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.